Na mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja, na mbele yangu niko na mchungaji wa Simba maarufu. Nimeiandika kama inavyostahili ndugu yangu.
Mungu ni mwema sana. Kwanza nawashukuruni sana. Nawashukuruni kwa sababu tulichokipata tulistahili kukipata siku ya tarehe 3. Mungu ni mwaminifu sana. Kwa mwaka huu mtu ambaye amepiga hatua mpaka midai ni Simba.
Kwa mwaka huu
Mtu ambaye amepiga hatua kwenye vilabu vyote, Simba Sports Club imepiga hatua. Maana ina kombe.
Ndio.
Si umeelewa? Kama Simba ina kombe, ndio amepiga hatua mpaka midai. Na ndio timu bora mpaka midai. Ubora wake unakujeje? Kamfunga anayeongoza ligi.
Kamfunga
Anayeongoza ligi. Umeona bwana? Kamfunga na ubingwa tumechukua.
lakini sio kwenye
Kwa sababu ligi haijaisha hii.
hiyo kodi tayari nimesoma hiyo kodi hiyo.
Umenisoma mpaka hapo? Sisi tunaongoza ligi. Sisi mpaka midai hapa. Simba Sports Club tumemfunga Yanga tukabeba na ubingwa wa Muungano. Si umeelewa mpaka? Tumekutana mara ya pili, Yanga akapata sare na akashangilia. Nani bora? Bado hujanielewa.
Nishakuelewa.
Simba ndio timu bora. Nisikize kwa makini hapo.
Kuelewa.
Huyo mnayesema anaongoza ligi tumemfunga na ubingwa tumebeba. Si umeelewa? Ligi bado haijaisha. Na mimi kitu tembea nayo leo. Kisugu subira kwanza. Hii kitu tembea nayo leo. Simba bingwa. Bwana unanielewa mpaka hivyo?
Kuelewa ndugu yangu.
Simba bingwa mpaka mida yetu tunaenda mitamboni. Ligi bado mechi 10 ni nyingi mno.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hesabu zangu hazijapungua kwamba Simba atachukua kombe la Muungano, atachukua ligi kuu, atachukua na FA. Mtatukana kama ninachowaambia kwamba Simba hawezi kuchukua bingwa. Nisikilize maneno yangu, Simba bingwa kombe la NBC Tanzania bara.
Bwana, tuzungumzie sare dhidi ya Young Africans.
Hii sehemu hii ngoja watu ielewe. Simba ni bingwa wa makombe yote. Hutaamini mpaka nakwambia. Maana kuna watu wamekata tamaa. Sasa nikuhesabia mechi ambazo Yanga atapoteza.
Niambie.
Yanga atapoteza na Azam.
Wa kwanza.
Si umeelewa? Yanga kuna mechi nyingine KMC atatoa sare.
Ya pili.
Si umeona?
Tano hizo tayari.
Mechi mbili hizo.
Si ndio? Ya kwanza anafungwa, ya pili anatoa sare.
Mechi mbili.
Alama
Mechi mbili atatoa sare, mechi na Azam atafungwa, Simba bingwa. Hesabu ndogo tu, wala tumii nguvu. Bado hujanielewa kaka.
ni maono hayo.
Yanga atafungwa na Azam, alafu kuna mechi mbili Yanga atatoa sare.
Simba bingwa.
Simba bingwa. Sasa unakata nini?
Hapo Simba nyie mnashinda zote hizo.
Sisi tunashinda zote, hakuna kutuzuia.
Hakuna wa kuwazuia
Sasa leo baki nani? Na mechi nyingi tunacheza zetu nani Meja Samuel.
Meja Samuel.
Sasa leo mtu anakuambia eti Yanga bingwa. Au maneno tu kujifurahisha. Bingwa mwaka huu wa NBC ni Simba Sports Club. Tumeanza na kombe la Muungano. Kombe tunalo na tunatamba nalo na tukamfunga na Yanga juu. Alafu bwana watu wanielewe bwana.
Bwana, baada ya sare
Ngoja nizae ile eneo. Mimi bado nitarudi eneo hilo.
nipe.
Nasema hivi, katika watu wanaostahili kutamba, Simba waache unyonge. Wana Simba wanachaona kwa wanyonge, msio wanyonge. Nyewe ndio mna timu bora. Mmemfunga mtani wenu na ubingwa mmebeba wa Muungano. Kombe tunalo, moja tunalo.
Ambalo mmelibeba mbele ya Yanga.
Mbele ya Yanga Afrika. Si unanielewa mpaka hapo?
Mshaanza kumwamua.
Pili, hawa wanajichekesha, ligi bado haijafikia mwisho. Bado kuna mechi 10 mbele. Sasa utasemaje Yanga bingwa? Si uende wazimu. Mimi ningekupigia hesabu zingine. Kama mwanzo nilivyokuambia Simba atachukua kombe la Muungano na Yanga atafungwa. Kweli amefungwa kufungwa? Si nilikwambia mimi kabisa atafungwa. Na yule ninachokuambia Simba bingwa. Yanga atapoteza mbili, sare mbili na atafungwa mechi moja.
Wana hiyo mkae nayo risiti mashabiki wa Simba Sports Club.
Maana yake Simba bingwa.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya JKT Tanzania. Tutarajie mchezo wa namna gani pale Meja Jenerali Isamuhyo?
Anafungwa za kutosha. Simba ni bora sana sasa hivi.
Hasira zake mnamalizia.
Wewe ukishaona mpaka Yanga anapata sare anashangilia. Unajua tumeimprove sana. Yaani sare Yanga wanashangilia, wanashangilia sare. So mpaka tunaenda mpaka dakika 20 Yanga kashakula mbili. Mpaka dakika 20 Yanga kashakula mbili. Kuna siku kuna watu wengine walizimia.
Dakika 10 sio 20.
10 watu washakula mbili. Mpira wa kasi na goli la maajabu.
Ile goli bwana limezua gumzo kweli.
Ulaya ameliposti. Ulaya wameposti, Waarabu wameliposti, Afrika wameliposti, Tanzania tumeliposti. Mpaka limeandikwa Kiarabu ile goli lile. Kwanza hawezi kufunga goli kama lile mpaka anaacha mpira. Ile goli la hawezi kufunga goli kama lile. Hawezi. Yale magoli yanatokeaga labda kwa karne mara hii mara moja tu.
Mara moja. Yale magoli ya Clatous Chota Chama.
Yanatokea kwa karne mara hii mara moja.
Lakini wengi wanalalamika, wengi wanalalamika wanasema apimwe kijana, haiwezekani, umri umeenda, anatembea 120, anatemba kwa
Wewe kubinuka gani kule? Lakini na mimi naungana nao. Naungana nao. Chama kama kijana.
Apimwe.
Chama kama kijana. Ina maana kwamba kuna mazoezi Chama anayofanya peke yake. Vijana na kabenchi, Chama na uzee ule mpaka Gamondi anakwambiaje? Chama tuelewe kwamba ni mzee au ni kijana.
Hao wanasema apimwe, wanataka wajidhibitishe kweli ni mzee au kijana.
Kwa hiyo unaungana nao.
Alafu kuna kitukio lingine Yanga wamelifanya. Walivyoenda kwenye vyumba kule ndani.
Ndio.
Kuna matukio wamefanya mle ndani ya siri. Kwa nini Yanga waje na nguvu kiasi kile? Kipindi cha pili.
Wamefanya nini sasa?
Wenyewe wanajua walichofanya.
Na ile nyumba nyeupe imezua gumzo ile White House.
Nasema hivi, nyumba ya jirani kuna vitu walifanya. Kwa nini waje na nguvu kiasi kile? Kwa nini yao yao na nguvu kiasi kile? Kazitoa wapi hizo nguvu? Kwa sababu ile wanamuita nini? Chiba. Chiba eti awe na nguvu kiasi kile. Miguu imeenda hivi. Akamimina maji mara ya kwanza. Akamimina maji mara ya pili. Akamimina mara maji ya tatu. Haya. Haiwezekani.
Chiba.
Chiba kuna kitu wameongezewa. Walivyoenda kwenye vyumba mle.
Chiba anatembea.
Nasema hivi, kwenye vyumba mle kuna vitu Yanga walifanya. Na uchunguzi lazima ufanyike. Haiwezekani Yanga aingie na nguvu kiasi kile, kuna nini? Kwa hiyo namba moja. Namba mbili, mwaka huu wana Simba wasiwe wanyonge. Kwa sababu tokea juzi unaona wanakuwa wanyonge. Unakuwa kwa wanyonge wakati ndani una kombe. Yanga kombe hata moja hana la mwaka huu. Bado hujanielewa kaka.
Nipe kodi hiyo.
Yaani mwaka huu watu wenye kombe ndani ni Simba Sports Club peke yao. Sio umeelewa? Alafu wana Simba wanakuwa wanyonge. Alafu ligi bado haijaisha. Ndio yale nakwambia hivi, Yanga anafungwa na Azam na mechi mbili na sare, Simba bingwa. Hesabu ndogo tu. Wao sasa hivi wanajitekenya wacheka wenyewe.
Yanga
Yao wanajitekenya wacheza wenyewe.
na wamekunywa jana chai baada ya kutoa sare dhidi ya Simba.
Ukishaona mtu katoka kwenye supu, alafu anaenda kunywa chai, huyo ndo anapotea huyo.
Ukimwona mtu anatoka
Kwenye supu anaenda kwenye chai ndo anapotea. Sio unaelewa mpaka hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Zile ni dalili zile za kupotea. Haiwezekani unatoka kwenye supu unarudi kunywa chai ya rangi. Maana yake wewe unazidi kupotea mazima. Ndio narudia tena. Bingwa wa nchi hii mwaka huu wa NBC ni Simba Sports Club, maneno ya hifadhi.
Yanga atake asitake bingwa.
Hiyo apende asipende atalazimishwa kama Zanzibar. Atafungwa goli hata dakika 89. Sasa alifungwa goli dakika 89 wakalia wote wale.
Dakika 108.
Sasa wao juzi utapata sare wanashangilia wao. Umeona vituko hivyo? Yaani sare wanashangilia na chai wamekunywa.
Wanasema ina faida kwao.
Na mimi nikueleze kitu kimoja. Yanga Afrika mwaka huu amepoteana. Bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club, wana Simba wahifadhi hiyo kitu. Wasio wanyonge. Unakuwa mnyonge, Yanga yeye ndo karudisha, anashangilia, unakuwa mnyonge. Mnyonge kivipi? Unakuwa mnyonge vipi? Nashangaa wana Simba anakaa hivi. Wakati mtari ubingwa ushauona. Kama nilivyokuambia Simba ni bingwa wa Jamhuri wa Muungano. Nakwambia tena Simba bingwa wa ligi kuu. Tunza haya maneno utasema mchungaji alizungumza.
Shukrani sana.
Na sijawahi kufeli hata siku moja kwamba nikwambie Simba awe bingwa asiwe bingwa. Mimi kitu kama siwezi na nyamaza kimya kama mwaka jana.
Tumalize kwa iombea Simba kwenye hiyo bingwa.
Mimi nishaiombea sana. Nishaiombea na ile kombe nilishika juzi, nikaliombea lilete makombe mengine. Wewe niliona na Muungano kwenye boti.
Kombe moja lete.
Niliombea kwamba hili limekuja lilete na makombe mengine.
Shukrani sana.
Mungu aibariki Simba Sports Club. Wachukue ubingwa mwaka huu. Na Mungu abariki viongozi wa Simba pamoja na wachezaji wa Simba na benchi zima la ufundi.